Sisi ni Wabembe au sisi ni watu weusi wa Afrika. Kitu kimoja ambacho nitaenda kutanguliza, mila tumezipoteza. Mungu wa kigeni hana maadili. Asili ndo Mungu. Ukipoteza asili unapoteza Mungu. Lakini wa leo wanadai kwamba nikirudi njia mara mbili nitarogwa, nitapata uchawi. Hapana, hiyo ni mila potofu.
Okay, mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambia Lengelela nimefika hapa kwa mzee, atajitambulisha mwenyewe, ana majina marefu sana ya kiongozi hapa. Kutokana na topic ambayo tunayo ambayo inahusu mila na tamaduni, alafu tunaangalia zaidi mmomonyoko wa maadili, ambapo mengi tayari umekwisha kuyazungumza. Awali unakuta mtoto alikuwa akienda tohara na chungwa na wazee. Mtoto alikuwa hata mtu mzima alikuwa anyoshei kaburi kidole. Pia hata wakati wa kula dina kuna wazee ndo walikuwa wakianza kwanza kunawa mikono, halafu ndo watoto wengine wanafuata. Lakini sasa hivi yote hayo hayapo. Nini tatizo? Na tuseme kwamba yale ambayo yalikuwa yakiwekwa, zile itikadi, itifaki zile za mila yetu ya Kibembe, yalikuwa yanawekwa kutokana na nini? Nini ambacho tulikuwa wazee wetu walikuwa wakihofia mtoto asioneshwe maiti, maiti ikiwa inatolewa ndani na pelekwa malaloni, watoto wote wanafichwa ndani. Sababu ilikuwa ni nini wanafanya yote hiyo? Kwa nakutana na mzee hapa, ataanza kwanza kwa kujitambulisha. Nimemkuta kwake, maana ambaye anajipumzisha pumzisha, anapiga kahawa kikombe kimoja kimoja. Kwa hiyo mambo kama hayo. Karibu kiongozi.
Asante sana. Nashukuru sana. Mimi naitwa mzee wa wazee, jina maarufu Miss Gindi Isa Destwens Chimprido Chimpruku. Kulingana na swala hizo ama maswali hayo, sisi kama sisi ni Wabembe au sisi ni watu weusi wa Afrika. Kitu kimoja ambacho nitaenda kutanguliza, mila tumezipoteza, na cha kusababisha tupoteze mila, kinachosababisha ni kuchukua Mungu wa kigeni. Mungu wa kigeni hana maadili ambayo tulikuwa nayo yamepotea, na tunaweza kwenda kuangalia hata Biblia yenyewe inatuambia kwamba asili ndo Mungu. Ukipoteza asili unapoteza Mungu, kwa kuwa Mungu huongea na mtu akitumia lugha yake na msamiati wake ule ule anaoutumia, ndo asili hiyo. Na maana ukipoteza asili unapoteza Mungu. Twende kwa swala la mtoto kufichwa maiti. Mtoto kufichwa maiti ilikuwa ni asili yetu kweli kweli, ilikuwa inasababisha kipindi mtu anakufa, anaweza kafa ni sultani. Sultani akifa hawezi akaonwa na mtu yeyote asiyekuwa sultani au asiyekuwa mzee. Mwenye umri wa chini ya miaka kuanza 10 hadi kushuka, huyo mtu hawezi kuona huyo sultani. Hiyo ni asili yetu. Asili yetu hiyo imekuja kuharibika kulingana na Mungu wa kigeni. Hicho niambie, niseme ukweli, ndicho kinachosababisha. Kwa kuwa yule sultani akienda kuzikwa azalani, watoto wakimwona walikuwa wanapatwa na magonjwa. Walikuwa wanapatwa na magonjwa. Magonjwa hususa ilikuwa ni mapepo. Unaenda kuchukua mapepo ambayo hayafai. Sasa na kwa kuondoa hayo mapepo yalikuwa yanaleta kazi kubwa sana kuondoa hayo mapepo. Na ndo maana ikawekwa kwamba pasiwe na mtoto wa kutoka nje kipindi maiti inapotoka kwenda malaloni. Sijui unanipata vizuri mtangazaji?
Nakuelewa vizuri. Okay.
Tunakuja kuzungumzia swala la tohara. Mtoto akienda tohara au wale ambao walikuwa wakiwachunga, kwani nikikumbuka vizuri ambao tulikuwa tukiambiwa na wazee, watoto wote walikuwa wakichukuliwa na pelekwa sehemu, na huko sehemu wanakwenda kuchungwa na mzee ambaye atakayeteuliwa na kijiji, anakuwa anachunga watoto huko. Hata chakula wanakwenda kupewa na mwanamke tena kiuficho na kiacha pale, afu tena anakimbia. Ile nini maana yake kwako tena?
Asante sana. Tohara kama tohara iliazimishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa kuwa hata maandiko matakatifu yanasema wazi, hairuhusiwi kuchangia chakula na mtu ambaye hakwenda tohara. Hairuhusiwi kuchangia na mtu chakula ambaye hajaenda tohara. Tohara ilikuwa na maana nyingi na ina maana nyingi kwetu sana. Kulingana na nini? Kitu kimoja, mkienda tohara takriban tulikuwa tunaenda tohara watu 20, watu 30, kwa kuwa ilikuwa ni mji mmoja, na huo mji ni lazima watoto wote waende tohara kwa siku moja. Na hapo palikuwa mila yetu ilikuwa inasema hivi, kulingana na watoto watakapoenda tohara, hapo tohara wanatoa mafunzo. Hivi tukiuliza walioenda tohara, waliochungwa na mama zao, nikiwauliza swali mbili, nini maana ya tohara? Hatoweza kujua, kwa kuwa alichungwa na nani? Na mama yake. Hatoweza kumfunza jinsi ya kuishi na wazee. Hatoweza kufunzwa jinsi ya kukutana na mzee. Anapokutana na mzee ni lazima anatakiwa hawe mtu wa namna gani, ajionyeshe kweli mimi nilienda tohara. Ina maana tohara kwa kifupi wanaenda kusema kwamba ni mafunzo, ili kuchungwa, ile kuchungwa na mzee ilikuwa ni mafunzo ya sisi kuishi. Ninaweza nikaoaje, ninaweza nikakaa na mwanamke namna gani, ninaweza nikamfuata mwanamke namna gani. Lakini kwa sasa kulingana na tohara tunazoenda kufunzwa na wanawake, ndio maana matatizo yanakuwa ni mengi. Hatuwezi kukutana na mwanamke kabla ya kumaliza miezi mitatu minne, lakini kwa leo akimaliza wiki anaenda kuchanga, anaenda kukutana na mwanamke. Na ndapo anapokutana na mwanamke, anampa yule mwanamke kitu ambacho kinaleta hamu haitoisha. Kwa Kilugha tunasema neno moja pale kwa Kilugha, anakuwa ni mtu wa kupenda wanaume sana. Huyo mtu mwanamke atakuwa ni mtu wa kupenda wanawake sana, mara kwa mara. Ina maana hawatulizika na mwanamke mmoja. Hiyo ni asili yetu sisi.
Huyo mwanamke hatorizika na mwanaume mmoja.
Okay.
Yaani akienda akikutana kimwili na mtu ambaye bado ana mwezi mmoja toka atoke tohara, wakikutana tu basi.
Ina maana anaongeza nyege zake maradufu, kwa kuwa nyege kila mtu anazaliwa na ya kwake. Lakini endapo anapoenda kukutana na mwanaume ambaye ametoka tohara, amemaliza wiki mbili, tayari anamuongezea nyege tofauti na zile ambazo amezaliwa nazo. Na ndio maana tulikuwa tunachungwa na wazee kwa ajili ya mafunzo yote hayo. Lakini kwa leo mafunzo hayapo kwa ajili ya kupokea Mungu wa kigeni.
Asante sana. Okay, hapa kuna swali lingine vizuri sana. Mtazamaji, nafikiri mengi unakwenda kuyapata ambao ulikuwa wewe huyafahamu. Na kuanzia sasa ubadilike. Ikiwa wewe bado unachunga, wewe ni wa kike alafu unachunga mtoto ambaye amekwenda tohara, ubadilike sana. Hata wazee unakuta mtoto anakwenda tohara, wewe baba mtoto haujui chochote kinachoendelea, kisa muna vurugu wewe na mke wako. Hairuhusiwi kabisa, kwa sababu madhara ambayo atakayapata yatakuletea wewe shida. Tunataka tuulize swali lingine. Na mtu mzima au mtoto sorry, alikuwa haruhusiwi kuchota kidole kaburi. Nini ilikuwa sababu ya kutofanya hivyo? Wazee wetu walilenga kitu gani hapo? Kwako tena.
Asante sana. Naamini Malaloni kama malaloni, mtoto ambaye hajawahi kueneza miaka ya utu uzima alikuwa haruhusiki kwanza kuona kaburi, kuona tu, licha ya kusema kwamba kuchota kidole, alikuwa haruhusiki kupita njia ya malaloni. Kwa ajili ya nini? Watu wanazikwa pale malaloni wako tofauti tofauti, vichwa ni tofauti tofauti, na pale malaloni kulingana na asili hii sifichi, kulingana na asili wapo wengi wakai na wazee, ndio maana wataona kama ni kitu kipya. Tunapoenda kuzika pale watu tofauti tofauti na vichwa ndio vilivyo tofauti tofauti, na wale wafu wanatembea. Je, ile kaburi utaijuaje kama ni ya baba yako? Je, ile kaburi utaijuaje kama ni ya babu yako? Ukichota kidole unachota baba yako kidole. Je, umeshawahi kumchota baba yako kidole?
Jibu hapana.
Na kama jibu hapana, kwa nini tunavifanya? Yote hayo ni Mungu wa kigeni.
I say. Sasa na mimi hapa nimefunguka. Nimefunguka kweli. Okay, swali lingine. Njia ambayo umepita kwenda sio tena ambayo utakayorudi. Yalikuwa lazima ibadilishwe. Hapo pengine nini ambacho watu walikuwa wakihofia?
Asante sana. Kwenda njia na kurudi kwenye ile njia ni kosa la jinai katika asili yetu. Na maana asili ndo Mungu, kama nilivyoenda kutangulia kusema. Asili ndo Mungu. Ukikana asili yako unakana Mungu moja kwa moja, direct. Hata katika maombi ukienda kuomba lugha tofauti na ya kwako, Mungu hakusikii, unajidanganya. So mimi nasema dibaji ya Biblia, naamini mtakapoenda kuangalia dibaji ya ukurasa wa kwanza, Mungu huongea na mtu akitumia lugha yake mwenyewe na msamiati wake ule ule anao uongea. Naamini ipo hapa. Ndio maana nimekuwekea Biblia mtangazaji. Nisije nikakupa vitu vya uongo. Mimi sidanganyi, sitaki kudanganya, ila nalia sana kwa kizazi chetu hichi tulichonacho kwa leo. Njia hauwezi ukarudimo njia uliyoenda, hapana. Kwa ajili ya nini? Zama zizo ukienda unapita njia kwa sultani. Unapoingia kwenye, unapopita hiyo njia ya sultani, kwanza unapopita pale ni lazima uingie pale ufanye nini? Usalimie wa yule sultani. Licha kwamba hujamkuta yule sultani, unapokuta watu pale kwa sultani, ukiwasalimia hata ni watoto wadogo, ni lazima unamsalimia nani? Sultani. Unaenda unakotumwa. Utakapotoka kule hauwezi ukarudi hapa tena, kwa kuwa sultani hautamsalimia mara mbili mbili, wewe mtoto mdogo. Hata niwe na imvi zangu hivyo unavyoniona, mimi ni mtoto. Nikikuta pale kwa sultani tayari mimi ni mtoto kwake, siwezi nikarudi kwenye ile njia. Tayari nitakuwa nimeshatenda kosa katika mila na desturi. Lakini wa leo wanadai kwamba nikirudi njia mara mbili nitarogwa, nitapata uchawi. Hapana, hiyo ni mila potofu ya Mungu wangu wa leo. Ndio maana sisi tuna Mungu wetu ni mmoja, Mungu aliyeumba mbingu na dunia na akatupa kila kitu na uhai wote. Lakini tunavyoenda tunachukua vitu vya akili yetu kuviweka ndo vya Mungu. Na ndio maana hata leo ukimshauri mtu anakuona wewe ni mjinga sana. Hata Methali inasema hivyo, Biblia. Ndio maana nimekuwekea hapa, natoa neno baada ya nyingine. Ukimshauri mjinga atakutukana. Tunalipata hilo neno katika kitabu cha Methali 9 naenda hadi 10 na ngapi kule utaenda kupata. Ndio hicho mtangazaji.
Okay, sawa. Mzee, tunataka tujue kwanza hapa. Watoto wa kipindi kile au na wazee Ni chakula kipi ambacho walikuwa wakiruhusiwa, au tuseme mboga ipi ambayo walikuwa wakiruhusiwa kuila, tofauti na sasa ambazo mboga zinaliwa ovyo ovyo tu? Hata ukiangalia hii mboga chungu nafikiri ilikuwa kwa sababu tu ya wanaume, lakini sasa hivi mpaka hata wanawake wanaitumia. Au tofauti na hiyo, kuna zingine mboga ambazo unaona zinaliwa tofauti na jinsi ambavyo mlivyokuwa kipindi mkingali watoto.
Asante sana mtangazaji. Kwanza ni huruma kubwa tu kwetu sisi kizazi hiki, ni huruma sana kulingana na kitu kimoja au kingine. Mboga kama mboga, mimi kama mimi au sisi tunajua mboga ya asili ni mboga ambayo tunaita mboga uchungu, nlunda kwa Kiruga, ndo tulikuwa tunatumia kama mboga ya asili. Na ile hata ukienda kuidhinisha mizimu ni lazima ile mboga iwepo, nyanya ziwepo ambazo hazikuungwa chumvi. Na kama unaweza ukaweka chumvi, unaweka chumvi kwa mbali, kwa kuwa ile chumvi yetu ya asili sio kama hii chumvi tunayoitumia kwa sasa hivi. Na ndio maana magonjwa yanakuwa mengi. Tumekomaa, unaenda kukuta mtoto wa miaka 12 anasema kiuno kinauma. Na mimi nina watoto 16, sijasikiaga hata kiuno. Utofauti tayari. Mtangazaji, leo tunakula chakula ambacho kinajawa nini? Sumu. Lakini ukimwambia mtu kwamba hicho chakula kina sumu, hususa leo mwambie bwana hiyo soda hiyo ina sumu, huyu mzee hana akili. Kula vitu vichungu ili vikusaidie mwili wako, kwa kuwa mwili wako una haja ya vitu vichungu. Lakini leo umeujenga na vya utamu. Kwa leo kisukari kilikuwa kinapata watajiri, leo maskini anapatwa na kisukari. Wapi na wapi? Hebu mtangazaji.
Ay, ni hatari kwa kweli. Da! Kumbe miili yetu inahitaji vitu vichungu. Na mimi hata nilivyo bonge hapa lazima nitaanza kutumia ndonda. Okay, safi. Hebu tuseme kwanza, unafikiri vifo vya sasa hivi, magonjwa na vingine vyote vile, vyote vinachangiwa na nini hasa?
Asante sana, asante sana mtangazaji. Vifo vya leo vimekuwa vingi, vimechangiwa na kutokuwa na maadili. Hatusikilizi wazazi wetu, ndio maana vifo vipo vingi. Unaambiwa wizi ni kosa, usiibe. Unapoenda kuiba, utaenda kuiba mtu mwenye haibiwagwi. Ni vya zamani hivyo. Sasa unapomuuliza mkundu wa leo upo? Unaweza ukapiga bomba kinywani?
Hamna.
Ile ambayo tunajipa dawa, kwa kuwa wengine hawajui bomba ni nini, wanajua bomba ni la maji. Sisi tunatumia bomba kwa Kiswahili chetu ni bomba la kujinika. Sasa unaweza ukajinika mdomoni.
Hamna.
Utajinika wapi? Pale ambapo Mwenyezi Mungu alienda kuweka njia ya kinyesi. Lakini unaniambia ni vya zamani. Sasa nionyeshe vya leo au vya sasa? Hata kuonyesha. Anaanza kukuongeleshea vimalugha Vingereza, anaanza kukuongeleshea Vifaransa. Mimi mwenyewe sikusoma. Sasa babu unaniambia namna gani hapo? Naona kama ananitukana. Tayari makosa ya mtoto na baba yanaanza malumbano. Ni kutokupata na kutokuwa na maadili na kutokusikiliza wazazi, ndio maana vifo vipo vingi. Na kinachochangiza zaidi vifo tena ni huyu Mungu wa kigeni. Sitoenda kukosa kusema hapa, huyu Mungu wa kigeni. Kipindi Bwana Yesu anaenda anaombea watu au anaenda anatangaza Injili, alikuwa na maiki au alikuwa na spika?
Hamna.
Kwa nini zilikuwa hazipo?
Asiyesikia ndo anatakiwa apewe nini? Headphone. Asiyesikia ndo anatakiwa afanye nini? Kwa kuwa kuna umbali kule, nitamwita na nini?
Lazima apewe.
Weke mic bwana mtangazaji. Sijui unanipata vizuri hapo.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa. Ila hakuweka vizuri hapo. Kwa nini sasa Yesu hakutumia hivi vitu na wakati vilikuwepo?
Yeye aweze akavitumia kwa kuwa upeo ambao alikuwa nao sio ambao wao wanaomfuata kwamba wanao. Hapana. Tunaviona na macho mtangazaji. Kama mumwetu tunaviona na macho. Muombaji na muombaji wanaenda kustakiana kwamba nipe kitu changu. Huyo ni Mungu. Tunaviona na macho. Nitoe yani mfano fasaha, sio wa kwenda unapapasa.
Vipo hivyo ya.
Tunavipata huko. Chumba hiki na chumba hiki, wakiambiwa kwamba kaeni kwa umoja muombee sehemu moja, hawataki.
Hawataki.
Wapi na wapi? Je, Yesu alivyoenda anahubiri alibagua?
Hamna.
Kama Yesu hakubagua, wewe unamfuata nani?
Kwa nini mubaguani?
Kwa nini mbaguane?
Au tatizo sadaka?
Au sijui.
Okay, kwa kuwa muda wetu sio rafiki. Safi sana. Okay, unasema kinachochangia zaidi sana ni Mungu wa kigeni. Mungu wa kigeni amekuja kupotosha sana na amekuja kuharibu mila. Lakini maneno yako mengi sana umeyaokota katika Biblia. Na hiyo Biblia ndio tena inayoongoza huyo Mungu wa kigeni unayomsema. Unafikiri nini mafunzo ndio ambayo yanasababisha yale ambayo tunakuja kupewa huku ndio ambayo yanasababisha sisi maadili ya momonyoke zaidi au kutokusoma vizuri Biblia?
Asante sana. Kwanza kitu kimoja, kwa kuwa nitaenda kukwambia cha kwanza, aliyepotea katika maji wanamtafutiaga wapi? Kwenye maji.
Ndio.
Ndio maana nimetumia Biblia, lakini ili ni kuonesha, ili waone, lakini sina hata haja ya kuangalia Biblia, kwa kuwa upeo ambao Mwenyezi Mungu alinipa mimi nashukuru Mungu sana. Na endapo familia yangu ikifata, naamini watafunza wengine na wengine. Tunapotoka kulingana na kutokuwa na maadili na kutowasikiliza wazazi, na pili, Biblia kama Biblia haijafundisha vibaya. Ndio maana nimekuambia kwamba aliyepotea katika maji ni lazima nimfuate. Aliyepotea katika Biblia, ndio maana nimkosoe kidogo, kwa kuwa Biblia haijaenda tofauti na mimi ninavyoongea. Ndio maana nimetaka niiweke hapa ili uone live, kwa kuwa nikiyatoa nikisema yule mzee naye mbona anaongea lakini hatujajua vizuri kama ametoa kwenye Biblia kweli.
Ndio maana unatoa na vipande hapo.
Na mimi ungechanganua hapo.
Aha, safi sana. Okay, kwa kumalizia malizia, nini tamko lako ambao unawaambia Wabembe wote wanaokutazama nje na ndani ya Tanzania?
Asante sana, asante sana. Naamini tungegeuka, tugeuke kama Ufunuo anavyosema, kumbuka ulikotoka ukafanya matendo yako kuwa ya kwanza.
Ufunuo.
Ufunuo huyo ndo anasema hivyo. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukafanya matendo yako kuwa ya kwanza. Naamini uchungaji ndiye alikuwa mtu wa kwanza msema kweli. Lakini leo ukigombana na mtoto wa mchungaji, fikisheni mahakamani, ataenda upande wa mtoto wake. Hata mtoto wake ndo amekosea, tayari umungu ameshaupoteza. Na pili niongezee, kama tunaenda kusoma masomo yamekuja kwa ajili ya tupotosha masomo ya Biblia. Hebu waniambie, mwalimu wa Yesu wa Biblia anaitwa nani? Alo mtangazaji. Na kama Yesu hakusoma, kwa nini unasoma?
Kwa hiyo umewaacha hapo hapo au unataka hebu wafafanulie vizuri?
Kama Yesu hakusoma, tafuteni upeo wa Yesu aliyotoka nao kwa Mungu. Kama alifundishwa na malaika, ninavyojua mwalimu wa Yesu wa Biblia anaitwa malaika Jibril. Nimeongea katika Kikorani, lakini anaitwa Gabrieli. Ndio malaika wa Yesu, ndio mwalimu wa Yesu wa Biblia.
Je, wewe unayesoma Biblia, malaika wako anayekufundisha ni malaika nani? Na ndo hayo mtangazaji yanayotupotosha. Bwana Yesu alifanya maajabu, samaki wawili na mikate mitano, watu wakala. Sawa? Lakini watu ambao walihesabika na hiyo miujiza ambayo aliyofanya Yesu, watu ambao wanaitwa watu ni wanaume.
Hao watu walikuwa wanaume, wanawake,
Wanawake ni wanawake, walikuwepo.
lakini hawajahesabika.
Hawajahesabika kwa kuwa mwanamke hajahesabika kuwa mtu. Mtu ni mwanaume.
Ni mwanaume. Na ndio maana walisema watu waliokula walikuwa 1000.
Hata kitabu cha Mwanzo, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hawakusema tuumbe mwanamke kwa mfano wetu.
Okay, tunamaliza hivyo. Da, si maneno yangu bwana. Lakini ndio hivyo, ukifuata vizuri na ukiingia ndani ya Biblia ndio hivyo. Hey, kama vile ulivyosikiliza jinsi alivyosema, kuna mwanzo lisilokuwa na mwisho. Lakini tulichokiambiwa ni kwamba hebu turudi nyuma kule ambako tulikotoka ili tufanye mambo yetu yawe ya kwanza. Umeona? Mila yetu tuirejeshe. Kwa sababu gani? Ukiangalia vizuri vifo ambavyo watu wanakufa sasa hivi ni vifo ambavyo si vya kawaida. Magonjwa ambayo tunayoyapata, unakuta mtoto mdogo ameshaanza kusikia moyo, mara kiuno, mara sikio, mara ile, na hayo alikuwa magonjwa watu wazima. Lakini sasa hivi amekwisha anza kutokea. Wengi wanalaumu wao, mara chakula, mara hivi, lakini tatizo ni kutoheshimu mila na tamaduni. Na usipoheshimu mila unamdharaulisha hata na Mungu wako, na ukikataa Mungu basi. Kwa hiyo ndio hivyo, mpenzi mtazamaji wa The JoFa Media, ikiwa una lingine la kuongezea, dondosha comment pale, kipindi kinaweza kikawa na marudio. Ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na mzee wa wazee Mizigindi Chiproko. Ana majina mengi sana. Alamsiki, bye bye.